Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Vyuo vya ndani hapa nchini vimepongezwa kwa kutoa wahitimu wenye uweledi ambao wanalisaidia taifa katika masuala makubwa ya kiufundi ambayo yangehitaji pengine wataalamu kutoka nje ya nchi. Hayo yamebainika baada ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Daktari Leonard Chamuriho kutembelea na kufanya uhakiki wa kina katika mradi wa ujenzi wa MV Mwanza Hapa Kazi Tu, meli mpya inayojengwa katika Ziwa Victoria.
Nimefurahishwa sana na haya niliyoyaona hapa. Kwanza, wasimamizi hawa wa Korea ambao nimeambia wako 14 tu wanasimamia vijana 150 wa Kitanzania katika kujenga hii meli. Hicho ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Lakini pili, nimeulizia na kuambiwa wale wasimamizi wakuu wale wenye wamesomea wapi. Nikaambiwa hawa vijana wote wamesomea vyuo vya hapa hapa nchini na wanafanya kazi nzuri sana. Hii imenifurahisha kwamba kumbe vyuo vyetu vinatoa elimu nzuri kabisa ambayo inatosha kabisa katika kuandaa vijana wetu kufanya kazi kama hizi. Lakini pili, vijana wetu wamesifiwa na hawa wasimamizi kwamba wanaweza kufanya kazi hii na wanaifanya kwa umahiri mkubwa kabisa.
Ipo miradi mingine 9 inayohusisha ujenzi na ukarabati wa meli inataraji kufanyika hapa nchini.
Kwa hiyo katika hii miradi 9 ambayo tunayo hapa katika shirika la huduma za meli, sasa wasiwasi hatuna. Mwanzoni tulipoanza hii miradi tulipata changamoto kubwa ya kuambia kwamba hatuna nguvu kazi ya kutosha, lakini sasa ushahidi upo na vijana wenyewe wapo, mnawaona hapa, mnaweza mkaongea nao baada ya hii kuongea na mimi, lakini ushahidi upo, vijana tunao na wanafanya kazi nzuri kabisa. Lakini pili, nimekagua vile vile maendeleo ya mradi mzima kwa ujumla. Mradi mzima umefikia asilimia 39.5 ya ujengaji wao wanaita fabrication, na itakapofika mwezi wa 10 wanatarajia kuwa wamemaliza huu ujengaji wa nje, kisha wataitumbukiza meli majini ili waendelee na majaribio mengine, maana wameniambia hawawezi kujaribu engine mpaka iwe ndani ya maji, na hawawezi kufanya testi kwa mfano ya mlalo na stability mpaka iwe majini. Kwa hiyo watakuwa kule kwa miezi kadhaa, na wameniambia hayo majaribio ya majini yatachukua takriban kama miezi 5 au 6. Kwa hiyo tunatarajia meli yetu hii tunaweza tukaipata kwenye mwezi wa 3 au wa 4 mwakani, na hiyo ndiyo kulingana na mpango wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wanaenda vizuri na kazi inakwenda vizuri, na tunawaomba wasimamizi shirika la huduma ya meli wahakikishe kwamba hatuchelewi na tunakwenda kwa wakati, ili mwakani wananchi waweze kufaidi matunda ya miradi mikubwa iliyowekwa hapa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ajira za awali ni 150 zimekwisha patikana hapa hadi sasa. Vyuo vinavyotajwa hapa ni Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM pamoja na DIT. Na kwa kadri mradi huu unavyoendelea unazidi kuongeza idadi ya ajira. Eric Hamis ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli.
Asilimia kubwa ya asilimia 95 ni vijana wa Kitanzania wa kati ya miaka 25 mpaka 35. Asilimia 95. Kwa hiyo ni vijana wadogo wasomi wa nchi yetu ambao wameweza kupata utaalamu kupitia kwa hawa wa Korea Kusini. Hawa wa Korea Kusini wamekuja hapa 14 tu, ambao wako site sasa hivi ni 14 hawa wataalamu mnaowaona. Lakini asilimia kubwa wanaofanya kazi zote hizi unazoziona hizi piping kama alivyojieleza wenyewe, installations zote wanafanya hawa wa Tanzania ambao ni vijana sana. Kozi katika hawa Tanzania kuna watu wazima ambao wanawasimamia, wana experience ya muda mrefu na mjebea, lakini walio wengi ni vijana ambao wametoka shule. Kwa hiyo nia ya kufanya hivyo ni katika kuunga mkono sera ya nchi kwamba tuwainue vijana, tulete ajira kwa vijana. Lakini pili kikubwa ni kujenga sasa uwezo wa ujenzi wa meli nchini. Ukiangalia sisi mpango mkakati wa miaka yetu mitano kuanzia mwaka jana mpaka mwaka 2025 ni kuwa na meli mpya 7. Sasa hii ni moja.
Zitajengwa nyingine nne, I mean nyingine sita mpya Ziwa Tanganyika, lakini nyingine ni Bahari ya Hindi na nyingine tutajenga hapa Ziwa Victoria, meli ya mizigo. Sasa nguvu kazi hiyo itakayofanya kazi zote hii ni hii ndio tunaitengenezea na tunatengeneza na, lakini tutakuwa na database yao ambao tutawaweka wote na tutawaingiza kwenye hizo kazi. Yamkini baada ya kujenga hizo meli zote saba watakuwa na uzoefu mkubwa sana. Na tunapoenda kwenye uchumi wa blue sasa, blue economy, serikali inajenga meli za uvuvi. Hizo meli zote tunapenda zijengewe nchini na hawa ndio watakaofanya hizo kazi. Kwa hiyo unaona kabisa sasa tunaunga mkono jitihada za serikali. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kututia moyo na pia kutufuatilia na kutuelekeza mambo mengi ambayo tunafanya. Moja wapo ni hili la kuajiri hawa vijana, na kama walivyojieleza wenyewe ni graduate wote, ni vijana wadogo kama mnavyoona, wamesoma kwa shule za Tanzania, hawajasoma Ulaya, wote wamesoma hapa na wanafanya kazi, na wanavyoendelea kuelekezwa watakuja kubobea na watakuja kufanya vitu vikubwa sana katika nchi hii. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini na watendaji wake wote wa wizara yetu ya uchukuzi, ya ujenzi na uchukuzi kwa kazi kubwa hii ambayo inafanyika ikisimamiwa na wao.
Lakini nini hasa wanazungumza wafanyakazi hawa ambao kila kukicha wanavuna ujuzi zaidi?
Nafurahia hii teknolojia mpya, maana nimeweza kujifunza mengi sana mpaka hapa nilipo. Ninaweza kujifunza na kuendelea kujifunza zaidi. Hata meli nyingine kama ikitokea, naweza nikafanya vizuri pia.
Hawa wenzetu wa Korea wametuletea teknolojia, wana transfer, na bahati nzuri wenyewe sio wachoyo, wanakupa teknolojia yote. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuweza kwanza kuwaleta hawa ili waweze kutupa teknolojia hii. Kwa maana hiyo sasa, baada ya hii meli kukamilika, sisi kama wazawa tuna uwezo wa kujenga meli nyingine sisi wenyewe, kwa sababu katika system za pipe vijana tupo mainjinia ambao tutakuwa tumeshaiva vizuri, pia katika mawelda kule ambao tayari wanachoma wako vizuri. Kwa hiyo system hizi zinawezekana kufanyika.
MV Mwanza hapa kazi tu ni meli mpya inayojengwa katika Ziwa Victoria ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, lakini ukubwa wake kwa maana ya urefu ni mita 92.6 na upana wake ni mita 17. Ndiyo meli kubwa kuliko meli zote katika ukanda wa maziwa makuu. Ujio wa meli hii utaongeza ushindani wa kibiashara hasa upande wa Ziwa Victoria ambapo mategemeo na muonekano wake meli hii ni wa kisasa zaidi. Hivyo mategemeo ya kuzunguka na kufanya biashara katika nchi zote zinazozunguka Ziwa Victoria kwa maana ya Uganda, Kenya na Tanzania ni makubwa na inasubiriwa kwa hamu ili kukidhi mahitaji hayo. Jina langu ni Edmond Ruta Jama. Hii ni Meli TV.
Meli TV.